Sana tuweze kuomba ili tuweze kuendelea na mafundisho yetu jioni ya leo. Tunaomba. Utukuzwe mfalme wa mbingu na nchi na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni. Wewe ndiye uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na tunakushukuru kwa ajili hata ya sabato yako takatifu ambayo imeingia jioni ya leo. Umekuwa pamoja nasi kwa muda wa majuma mawili hapa kwenye viwanja hivi, hata juma hili lote umekuwa pamoja nasi mpaka siku ya leo ya Sabato. Tunashukuru. Tunaomba utujalie kuitunza sawasawa na mapenzi yako. Jioni ya leo tunapoangalia ujumbe wa unabii wa Biblia, tunaomba ili kwamba uweze kuwa pamoja nasi, nena kwa kila mmoja wetu, na tunaomba ili kwamba utuongoze na utulinde katika kila jambo, ulinde vyombo na ulinde msikilizaji wetu, na neno lako lifikie kila mmoja anayesikiza kwa ajili ya mwafaka ya kueleweka, na ili kwamba Kristo ulete ushawishi ndani ya mioyo ya watu, na ili kwamba wapate kukuamini na kuamini neno lako, wengi wakapate kuandalika ni kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa kila jambo, na ni katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Basi mpendwa, tunakualika kwa ajili ya mafundisho yetu jioni ya leo, na leo tunaangalia mapigo saba ya mwisho. Na kabla tujaangalia mapigo saba ya mwisho, ni vizuri tuangalie ni nini ambacho kitafanya watu wapokee mapigo saba ya mwisho. Maana ukiangalia kitabu kile cha Ufunuo 14 na mstari wake, ukianzia mstari wake ni wa 9, mimi msomaji nataka uende 15:1, hapo ndio nataka uanzie. Lakini ukisoma Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9, Mungu amepeana ujumbe wa malaika wa mwisho duniani. Ujumbe wa mwisho duniani unaitwa ujumbe wa malaika watatu. Na Mungu ana kusudi la kupeana ujumbe huo, maana anataka kuokoa mwanadamu kutoka katika hatari iliyomo duniani, ama hatari ambayo iko mbele yetu, ambayo inakuja duniani. Maandiko yanatuambia Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9, kisha malaika mwingine watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Kwa hivyo, na ukimalizia mstari wake wa 12, maandiko yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hivyo wapendwa, ili tuweze kuepuka mnyama na sanamu yake, tunahitajika tuweze kushika tu amri za Mungu na tuweze kuwa na imani ya Yesu. Vitu mbili tu vyatosha, na hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa kuna jambo ambalo limetajwa katika ujumbe ule ya kwamba mtu awaye yote akiabudu mnyama na sanamu yake ama apokee chapa yake, maandiko yanasema atakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya Mungu katika kikombe cha hasira yake. Sasa tunataka tuulize maandiko, je, ghadhabu ya Mungu hasira yake ni nini? Ghadhabu ya Mungu ni nini? Ufunuo 15 mstari wa kwanza.
Ufunuo 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Changamka msomaji. Iliyo na endelea. Malaika saba walio na mapigo saba ya mwisho.
Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu ni mapigo saba ya mwisho. Kimombo ama Kiingereza wanasema
The seven last plague.
the seven last plagues. Kwa hivyo mapigo saba ya mwisho ndiyo ghadhabu ya Mungu, wrath of God. Mapigo saba ya mwisho ndiyo ghadhabu ya Mungu, na Mungu amesema ya kwamba ni wale ambao watakaoabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa ama alama ya mnyama katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao, watakunywa kwenye mvinyo ambayo ni ya ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu, mapigo saba ya mwisho, mtumishi.
Ndio.
Na ndio maana unaona ujumbe unapopeanwa, ukisoma Ufunuo, naomba unisomee pale Ufunuo 14 Na ukisoma mstari wake ni ule wa 19, soma ile andiko
Kitabu ni cha Ufunuo 14:19.
14. Baada ya ujumbe wa malaika watatu kupeana pale juu, maandiko yanatuambia mstari wake wa 19, soma andiko.
Biblia inasema malaika yule akautupa mundu wake hata nchi,
Ndiyo, akatupa mundu wake hata nchi,
akauchuma mzabibu wa nchi,
akachuma mzabibu wa nchi.
akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu.
Asante. Kwa hiyo kuna shinikizo la ghadhabu ya Mungu ambayo ni mapigo saba ya mwisho. Kwa hiyo Mungu atatenganisha makundi mawili. Ukiangalia pale juu mstari wake wa 14 utaona kuna kikundi kingine ambacho kitavunwa. Hapo ni mstari wa 14, 14, 14, usisome mpaka 16 hapo utaona kuna watu ambao Mungu watavunwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na ukiangalia mstari wa 19 kuna kikundi ambacho kinavunwa kwa ajili ya shinikizo la ghadhabu ya Mungu ambayo ni mapigo saba ya mwisho. Kwa hivyo wapendwa, kuna watu ambao watapokea mapigo saba ya mwisho na hatimaye wataishia kuangamizwa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Sasa kile ambacho kitachangia ni watu kuabudu mnyama, sanamu yake na kupokea alama ya mnyama, mnyama mwenye nambari 666.
Na
Kwa hiyo leo tunaangalia mapigo saba ya mwisho. Tuliweza kuangalia mnyama tukaelewa kwamba mnyama ni serikali ya mpinga Kristo, serikali ya kipapa. Tunaweza rudia kidogo Ufunuo 13:1, maandiko yanasema
Ufunuo 13:1 Biblia inasema hivi.
mnyama ambaye anataka kuabudiwa. Soma Ufunuo 13 kwanza mstari wa 4, soma andiko kwa haraka.
Biblia inasema wakamsujudu yule joka
Watu watasujudu joka shetani,
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
kwa sababu joka shetani ndiye alimpatia mnyama uwezo wake.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndiyo tena
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
tulia. Kwa hivyo dunia mzima inaenda kuabudu mnyama, maandiko yanasema hivyo. Na maandiko yanasema ya kwamba watu watakapokuwa na abudu mnyama watakuwa na abudu joka shetani.
Ndio.
Sasa yule mnyama mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
sasa yule mnyama maana anazungumzia ni mnyama aliyetoka katika bahari,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndiyo, ndiyo, tulia. Kwa hivyo huyu mnyama anatoka baharini na amepewa nguvu na joka shetani. Na tuliona mnyama katika unabii wa Biblia ni ufalme. Hiyo ni Danieli 7:23 tuliona, usisome huko. Akanena hivi, yule mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme, lakini ufalme unatoka baharini. Bahari tuliona kulingana na kitabu cha Isaya 17:12 ya kwamba ni mataifa na watu wengi katika mataifa. Kwa hivyo huu ni ufalme unatokea mahali kuna watu wengi katika mataifa. Hiyo ni Isaya 17:12. Kwa hivyo ufalme uko na majina makufuru. Kukufuru tuliona ni mwanadamu kujifanya kuwa Mungu. Hiyo ni kitabu cha Yohana 10:33 ya kwamba mwanadamu anapojifanya Mungu anakufuru. Na ndio tukaona serikali moja duniani ambayo inatokea mahali kuna watu wengi na mwanadamu ameketi amejifanya Mungu, na kwa sababu maandiko yanasema ako na jina la Mungu ama majina ya Mungu, tukaona jina moja la Mungu ni Baba Mtakatifu. Hiyo ni Yohana 17:11.
Na moja
Kwa hiyo ni serikali ya mwanadamu, ni serikali ya kiibada, yaani ni serikali ambayo pia ni ya kisiasa na pia ni ya kikanisa, yaani ya kiibada, inaitwa political and religious.
ya kidini. Religious. Religio-political.
Kwa hivyo wapendwa, mfumo huu wa kikanisa na serikali pamoja ndio mfumo ambao uko na ibada na unataka kuabudiwa duniani kipindi cha mwisho duniani, na watu wengi ambao wataingia kwenye ibada yake wataishia kupokea mapigo saba ya mwisho. Tuliona hivyo, na tukaona kuna sanamu ya mnyama ambayo inatengenezwa na serikali ya Marekani, Ufunuo 13 mstari wake wa 12. Msomaji, serikali ya Marekani, tukiweza kuangalia wale ambao wamekuwa kufuatilia mafundisho kuhusiana na mafundisho yetu, Wameweza kuelewa ya kwamba serikali ya Marekani ndio serikali iliinuka baadaye kuanza kutetea serikali ya kipapa na ilipata kuangukia kipindi cha mwisho duniani. Soma andiko hiyo, Ufunuo 13:12.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake,
Marekani wanatumia uwezo wa serikali ya Vatican,
naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
ndiyo, endelea.
Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Na ili watu waingizwe kwenye ibada hiyo, ni miujiza mikubwa inayofanyika ili watu waingizwe kwenye ibada hiyo. Soma andiko,
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
ndiyo,
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
kwa ndiyo, ndiyo, na endelea
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu wa sanamu ya mnyama wauawe.
katika ndiyo, ndiyo. Asante. Kwa hiyo miujiza itafanyika mikubwa, na ili kufanya wale ambao wanakaa duniani watengeneze sanamu ya mnyama, na wale ambao watakataa kuunganika na sanamu ya mnyama watatafuta kuuawa. Na miujiza ambayo itafanyika, tuliona dunia mzima watakusanywa na pepo na roho tatu za uchafu za chura, Ufunuo 16:13.
Za kichura.
Kwa hiyo watu wanaletwa pamoja ili watengeneze sanamu ya mnyama, na sanamu ya mnyama inatengenezwa na Apostate Protestantism, yaani makanisa ya Kiprotestanti yanakuja pamoja yatengeneze muunganiko ambao ni sawasawa na mnyama, yaani mfano wa mnyama, na ili kwamba waweze kuisha nguvu ya serikali, na ili watafute kulazimisha watu muunganiko huo, na watafute kulazimisha watu kwenye ibada hiyo. Asante. Kwa hivyo maandiko yanatuambia muunganiko wa dini unaunganika, makanisa ya Kiprotestanti ama mayasi yanaunganika na kuleta dini pamoja kwa miujiza ya uongo, na ili kwamba watu wafikie mahali ambapo wataitisha nguvu ya serikali, watu walazimishwe kwenye ibada ya mnyama. Msomaji, sasa mstari wake ni wa 16, soma andiko.
Naam. 13
Ufunuo mahali ulikuwa unasoma kwanza, nisomee Ufunuo 13 10,
16 Biblia inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa
ndiyo. Watafanya wote wadogo kwa wakubwa.
na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Twende soma, soma, endelea.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndiyo, yani asante, tulia. Kwa hivyo itafanyika kwamba mtu hawezi kununua wala kuuza isipokuwa ana alama ya nini?
Alama ya mnyama
Isipokuwa kuna alama ya mnyama. Na tukaona Mungu ako na alama yake na mnyama ako na alama yake. Tukaona alama ya Mungu ni gani?
ni Sabato.
Isaya 8:16, msomaji.
Kitabu ni cha Isaia 8.
Isaya 8:16. Tukaona Mungu ako na alama yake ama muhuri wake, naye mnyama ako na muhuri wake. Soma andiko.
Biblia inasema ufunge huo ushuhuda ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Ndiyo, asante. Kwa hivyo muhuri wa Mungu ni sheria zake. Kwa hivyo Mungu ako na muhuri wake ambao ni sheria zake. Kwa hivyo wale ambao wanaleta alama mnyama ni sheria za Mungu atakazokataa, na hizo sheria za Mungu ndio Mungu alisema ataziweka katika nia zao, katika vipaji vya nyuso zao, katika nia zao. Kitabu cha Waebrania 8 mstari wake ni wa 10. Waebrania 8 mstari wake ni wa 10, msomaji. Kwa hivyo sheria za Mungu ndizo ambazo ni muhuri wa Mungu. Soma andiko
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao
Baada asema ndiyo, nitawapa sheria zangu katika nia zao.
na katika mioyo yao nitaziandika,
Mungu anasema ndani ya mioyo yetu wataziandika
nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
nao. Kwa hiyo Mungu anasema hao watu watakuwa watu wake naye atakuwa Mungu wao. Watu wa Mungu kina nani? Waebrania 4:9 hapo hapo. Waebrania 4:9 msomaji. Waebrania 4:9, watu wa Mungu kina nani?
Waebrania 4:9 Biblia inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Inasema kwa hiyo watu wa Mungu wanatunza kitu ambacho kinaitwa nini?
Sabato.
Sabato. Ezekieli 20:20. Ezekieli 20:20. Kwa hiyo watu wa Mungu wanatunza Sabato. Hawatunzi siku ya kwanza ya juma ya Jumapili, wanatunza Sabato. Soma andiko hiyo
Ezekieli 20:20 Biblia inasema,
20:20 msomaji. Inasema
zitakazeni sabato zangu,
zitakaseni Sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Mungu ako na Sabato yake na ameweka kama ndio ishara ya kuonyesha watu wake wa kweli. Kwa hiyo huo ndio muhuri kwa watu wake wa kuonyesha hao ndio watu wangu hawa, hao ndio watu wangu.
Amina. Amina.
Naye mnyama akitumika na shetani anataka kuwa na watu wake duniani, na hao watu wake anataka wapokee alama ya mnyama. Sasa alama ya mnyama ni nini? Wao wenyewe wametuambia. Maana ukisoma Danieli 7:25 tuliona hii serikali ya mpinga Kristo walikuwa azimu kubadili majira na sheria za nani?
Za Mungu.
Sasa ili wadhihirishe na kuonyesha mamlaka hiyo ya kuweza kubadilisha sheria za Mungu, ni kwamba waliweza kubadilisha Sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi akapeleka Jumapili, na wakasema ile ibada ya Jumapili ndio mamlaka ya uweza wao. Wakasema Sunday is our mark of authority, wakaandika American Sentinel Catholic June 1893. Kwa hivyo alama ya mamlaka ya kanisa la Roma ama serikali ya kipapa, serikali ya kanisa, serikali mfumo wa serikali na kanisa ni Jumapili. Kwa hiyo Jumapili, ibada ya Jumapili ama siku ya ibada ya Jumapili, wapendwa, ndio alama ya serikali ya kanisa la Roma. Na hivyo hiyo ibada wanakuja kuilazimisha, na wakati italazimishwa, wote watakaokubaliana nayo watapokea mapigo 7 ya mwisho. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Na kwa sababu Mungu anatupenda, ili tusije tukapokea alama ya mnyama ambayo ni ibada ya Jumapili ya mwenye nambari 666 ambaye ni serikali ya kipapa. Wapendwa, Mungu ametupatia ujumbe malaika watatu ili kutuonya hatari hiyo na kutuelekeza kwenye ibada yake ya kweli. Lakini naye shetani mjanja, Ufunuo 16:13. Sasa soma hiyo
Ufunuo 16:13.
16:13. Naye wakati Mungu anapeana ujumbe malaika watatu, shetani naye ameleta ujumbe wake, na ujumbe wake unahusiana nini? Soma andiko.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndiyo joka shetani, mnyama, serikali. Tulia. Maandiko yanatuambia Yohana anaona roho tatu za uchafu. Moja inatoka katika kinywa cha njoka shetani, na njoka pia tuliona si shetani peke yake, ni shetani lakini pia serikali za dunia ambazo zinatumia nguvu ya shetani na wanadhihirisha tabia ya kishetani, pia wanafananishwa na njoka kama vile Farao. Hiyo ni Ezekieli 29, usiende huko. Hiyo ni Ezekieli 29 mstari wake ni wa 3. Mungu anasema Farao ni njoka kubwa. Kwa nini? Alidhihirisha tabia za shetani za kutesa watu wa Mungu, kutesa Waisraeli kule Misri. Sasa shetani kipindi cha duniani anatumia serikali za dunia na atazitumia kutesa watu wa Mungu ambao watakatana na masuala ambayo shetani anataka kuleta, ambayo anapigana mambo ya Mungu. Sasa mtumishi, roho ingine inatoka katika kinywa Cha mnyama ambaye ni serikali ya kipapa, na roho ingine inatoka katika kinywa cha nabii wa uongo ambao ni makanisa ya Kiprotestanti wanaofanya miujiza ya uongo ili watu waletwe katika uongo wa shetani.
Mnyama cha nabii wa uongo.
Sasa mtumishi, unaitwa Utatu Mtakatifu, yaani utatu wameshikana na wanashikana mikono kipindi cha mwisho duniani, mtumishi.
Naam, ndio.
Sasa malizia andiko,
Fungu la 14, hizo ndizo roho za mashetani
endelea. Hizo na hizi roho si kwamba ni roho za Mungu, ni roho za mashetani.
zifanyazo ishara
Na Mungu anasema hizo roho za mashetani zinafanya miujiza. Kwa hiyo ukiona watu wanafanya miujiza kipindi cha mwisho duniani, si kwamba ati ni manabii wa kweli na si kwamba ni wahubiri wa kweli wa Mungu. Wahubiri wa kweli wa Mungu si lazima wafanye miujiza ili wajulikane kwamba ni wahubiri wa kweli wa Mungu. Maandiko anasema hizi roho za mashetani zinafanya miujiza. Soma andiko.
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Ndiyo. Kwa hivyo watu wanataka kukusanya dunia mzima, wakianza na wafalme wa dunia ili wakusanywe kwa ajili ya kupigana vita kuu ya Mungu Mwenyezi, ili waweze kupigana na Mungu. Unaona? Kwa hivyo watu wanakusanywa, hata wafalme wa dunia wanakusanywa ili wapigana na Mungu. Kitabu cha naomba nisomee Zaburi 2:1. Zaburi 2:1, msomaji. Wafalme wa dunia wanakusanywa, dunia mzima inakusanywa. Wafalme wa dunia wako na ushawishi kwa wanadamu, ndio maana shetani anakusudia kuleta wafalme wa dunia pamoja na viongozi wote pamoja, hata wa kidini, na ili kwamba maana wako na ushawishi kwa watu, watu watawaamini na kuwakubali hata wakileta mambo ya kishetani. Soma andiko.
Mbona mataifa wanafanya ghasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
na makabila wanatafakari ubatili?
Twende.
Wafalme wa dunia wanajipanga
Wakati huo ni wafalme wa dunia ambao wanajipanga.
na wakuu wanafanya shauri pamoja
Wafalme wa dunia na wakuu wanafanya shauri pamoja.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Asante. Kwa hivyo kusudi walio nalo, wanataka kupigana na Masihi, wanataka kupigana na Bwana na Masihi wake ambaye ni Kristo Yesu. Na wanaweza pigana bila kujua kwamba wanapigana na yeye, lakini wanahitaji kuonyesha katika maandiko jinsi wanavyotaka kupigana na Mungu wa mbinguni na kupigana pia na Masihi ambaye ni Kristo Yesu, na wasielewe vile wanafanya, lakini wakishasikia na wakionyeka itakuwa ni vyema wajihadhari. Haimaanishi kwamba wafalme wa dunia hawezi kuokolewa, wanaweza kuokolewa. Maana hata Nebukadneza, hata ingawa alipigana na watu wa Mungu kama Shadraka, Meshaki na Abednego, hatimaye alinyenyekea akatubu na akasamehewa na akapatikana mbinguni.
Amina.
Na hiyo haimaanishi mfalme ama wafalme wa dunia hawezi kuokolewa. Anaweza kuokolewa kama atakubali mausia ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Wanaweza kuokolewa. Hakuna mtu hawezi kuokolewa kama kwa hakika atakubali ukweli wa Mungu. Hakuna mwenye hawezi kuokolewa kama atafuata maandiko vizuri na aweze kumheshimu Mungu wa mbinguni. Sasa sikia wapendwa, naomba nikuonyesha kwamba hili alama ya mnyama iwekwe, ama sheria ya kutunza ibada ya Jumapili iwekwe, ama isurutishwe, watu wasurutishwe kwenda ibada ya Jumapili na kupumzika Jumapili, watu wapende na wasipende, na watu waonyeshwa kwamba kuna haja ya kutunza Sabato ya Mungu. Wapendwa, ndivyo ilivyokuwa hata katika nchi ya Misri. Lazima uchumi uharibike. Sasa Misri, maana maandiko yametuambia kwamba watu wataisha kupokea mapigo saba ya mwisho. Naomba ukumbuke ya kwamba katika nchi ya Misri pia kulikuwa na mapigo ngapi? 10. Na mapigo yale 10 ambayo yalikuja katika nchi ya Misri yalikuwa ni mfano ya mapigo ambayo yatakuwa kipindi cha mwisho duniani. Naomba ushike hiyo point.
Ndio.
Nataka kuleta parallelism. Kwa nini nataka kuleta? Naomba nisomee kwanza kitabu cha Mhubiri 3:15. Soma hiyo andiko.
Kitabu ni cha Mhubiri 3.
Mhubiri 3:15. Nataka kuleta parallelism. Nataka kuonyesha yale yaliyofanyika ndiyo yanakuja kufanyika. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalifanyika kwa njia ya mifano na yameandikwa kwa ajili yetu ili tuelewe kipindi cha mwisho duniani. Naomba usikie hiyo point. Soma andiko 3:15, twende.
Biblia ya Mungu inasema yale yaliyoko yamekuwako,
Yale yaliyoko saa hii yamekuwako tayari,
na hayo yatakayokuwako yamekwishia kuwako,
na yale ambayo yako saa hii yamekwisha kwako tayari. Twende.
naye Mungu yatafuta tena mambo yale yaliyopita.
Asante. Mungu anatafuta mambo yaliyopita. Kwa hiyo angependa tuweze kuelewa historia ili tuelewe nini kinakuja duniani. Hiyo Mhubiri 1.
Mhubiri 1, sijui ni 9 ama ni 19 hapo hapo.
9.
Twende.
Biblia inasema yale yalikuwako ndiyo yatakayokuwako,
Inasema Mhubiri 1:9, yale
yalikuwako ndiyo yatakayokuwako,
yalikuwako ndiyo atakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
na yaliyotendeka ndiyo atakayofanya nini?
Yatakayotendeka.
Hata Agano Jipya anatuambia hivyo. Wakorintho wa kwanza 10, soma hapo. Ukimalizia hiyo andiko inasema wala hakuna jambo jipya chini ya nini? Ya jua. Sasa Wakorintho wa kwanza 10, naomba nisomee 11. Wapendwa, historia ya dunia hii inajirudia, na hivyo lazima tuweze kuangalia pia historia iliyofanyika katika Biblia, na ili tuweze kuona nini kinakuja, nini kilifanya mapigo ya kuja katika nchi ya Misri. Soma andiko kwanza,
Wakorintho wa kwanza 10:11, Biblia inasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
twende twende. Ndiyo, asante. Ati kuna mambo ambayo yalifanyika kwa mifano na yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na maisha ya zamani. Na hivyo ili mapigo ya kuja kule Misri, wapendwa, Mungu alitaka kuokoa watu wake kutoka Misri, na kabla waokoe kuna hatua ambazo Misri ilipitia, na kuna hatua ambayo ilifikia ya kwamba wana wa Israeli, watu wa Mungu, wafikie kwa Misri na wafikie kufinyiliwa na Misri. Lakini kulianza aje? Naomba uende kitabu cha Mwanzo. Naomba uende kitabu cha Mwanzo. Ukisoma Mwanzo 41, nataka uangalie pale. Itakumbuka kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndugu zake, na Yusufu akauzwa na ndugu zake Misri, wakamuuza. Sasa Yusufu akiwa kule Misri alitiwa hata gerezani wakati mmoja, kwa sababu kuna mwanamke mke wa Potifa ambaye alikuwa anataka kufanya uzinzi na yeye. Lakini kuna jambo ambalo baadaye tunaona Farao anaota ndoto na anatafuta mtu wa kumtafsiria ile ndoto. Nani alikuja kutafsiri? Yusufu. Sasa soma. Sasa ukiangalia Yusufu alikuwa ni nabii, maana alitafsiri maono na ndoto za nani? Za Farao. Sasa naomba uangalie 41 mstari wake wa 13, natumai twende.
Biblia inasema 25, Yusufu akamwambia Farao,
Soma hata 25. Sasa ile ndoto aliyoota, sasa Yusufu amekuja kutafsiri, akamwambia Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Twende.
Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7.
Ndiyo. Akamwambia wale ng'ombe saba ni miaka 7 na yale masike 7 ni miaka Endelea.
7. Ndoto ni moja.
Ndoto ni moja.
Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki
Ndiyo. Sasa naomba ushike hiyo pointi. Yalikaushwa yale masuke 7 tupu, yalikaushwa na upepo wa mashariki. Malizia andiko.
yatakuwa miaka 7 ya njaa.
Tulia. Kwa hiyo Misri kukawa kutakuja miaka 7 ya nini? Ya njaa. Kwa nini? Kwa sababu ya upepo wa mashariki.
Wa mashariki.
Kwa hiyo upepo wa mashariki ukaamua kuvunja uchumi wa Misri na ili kuweza kuwa na njaa. Kwa hiyo kwanza akaambiwa kutakuwa na shibe, alafu baada ya shibe njaa itakuja.
Njaa.
Sasa naomba uendelee kusoma msomaji.
Fungu la 18, ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Unasoma 25, 28.
28.
Endelea.
29.
Endelea.
Tazama miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ndiyo inakuja. Endelea.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake,
Kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake.
na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Ndiyo. Asante. Kwa hiyo njaa Ikatabiriwa kwamba njaa italetwa na upepo wa mashariki. Naomba ushike hiyo pointi, maana kuna kitu nataka kuonyesha kwa Biblia ambacho watu wengi hawaoni. Sasa hapa kuna upepo wa mashariki ambao ulivunja ama unaleta njaa katika nchi ya Misri. Yaani uchumi unaharibika katika nchi ya Misri kwa sababu ya upepo wa nini?
Wa mashariki.
Wa mashariki. Sasa mtumishi, kabla tujaangalia upepo wa mashariki ni nini, naomba tuelewe hatua hizo vile kulienda.
Naam.
Sasa naomba unisomee pale kitabu hicho cha Mwanzo tu 41, soma 41.
41 41. Farao akamwambia Yusufu,
Farao sasa akamwambia Yusufu hivi, ndiyo.
tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Sasa Farao alipoona huyu ameeleza mambo hayo, akamwambia sasa, angalia, ninakuweka juu ya nchi yote ya nini?
Ya Misri.
Ya Misri. Endelea.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamuvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo
Ndiyo. Endelea. Soma. Ndiyo. Endelea. Asante. Kwa hivyo akawa mtu wa pili katika utawala wa Misri.
wa Misri.
Sasa naomba ushike hii pointi. Sasa naomba uniruhusu nikuonyeshe Farao ndiye aliyekuwa mtawala wa Misri yote.
Wa Misri
Na kipindi cha mwisho duniani, nani anataka kutawala dunia yote? Papa.
ni papa.
Ni serikali ya kipapa ndiyo inataka kutawala dunia mzima na kuabudiwa kama vile tumekuwa tukiangalia.
Ndio.
Naye Yusufu alikuwa kwanza, alikuwa ni nabii,
Ndio.
alikuwa ni mteule wa Mungu, lakini akawa ndiye wa pili katika utawala, katika uongozi wa Misri yote.
Ndio. Katika uongozi wa Misri. Ndio.
Sasa dunia ya leo, nani kama papa ndiye anataka kutawala dunia mzima? Nani ambaye anajulikana kama superpower ama anataka kuwa wa pili kutawala dunia? Ni Marekani.
Amerikani.
Kwa hiyo naomba ushike hiyo pointi. Sasa na Marekani, Mungu alikuwa amechagua nchi ya Marekani kama nchi ambayo ni ya kiunabii. In fact huko ndio Protestanti ulianzia, na Marekani ndio ambao Mungu aliwabariki kama super power kipindi cha mwisho duniani, na akahifadhi kweli mingi zake huko Marekani.
Ndio. Ndio.
Lakini saa hii tuliona kwamba baadaye Marekani atanena kama joka na ataanza kutetea nani?
Ama joka. Kutetea ufalme wa kipapa.
Wa kipapa. Unashika hiyo point?
Ndio.
Sasa hapa Yusufu naye anatumika kutetea nani? Kutetea Farao.
Ndio.
Naomba watu washike hiyo parallelism. Nataka kutumia parallelism. Sasa hapa kuna upepo wa mashariki ambao unavunja jahazi ama unavunja uchumi, na tuliona upepo wa mashariki kulingana na Biblia unaleta kitu ambacho kinaitwa nzige. Tutaangalia hayo tunapoendelea, lakini kabla sijaingia pale, naomba nikuonyeshe vile kulienda. Sasa 47, naomba nisomee 13. Nini kilifanyika hatimaye? Nataka kuonyesha vile alama mnyama inakuja kulazimishwa.
47 kitabu ni cha Mwanzo.
Soma andiko hiyo.
47 kitabu ni cha Mwanzo 13.
Twende.
Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote,
Sasa kukawa katika nchi ya Misri ile njaa ikakuja, kukawa hakuna chakula katika nchi ya Misri,
kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana.
njaa ikawa nzito sana.
Hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa
Ndiyo akiangalia nchi ya Misri na nchi ya nini?
ya Kanaani
Ya Kanaani, yaani Misri na pamoja na kanisa la Mungu ama watu wa Mungu wote wakapatwa na nini?
na njaa.
Na njaa. Endelea kusoma,
Fungu la 14, Yusufu akakusanya fedha zote zote zilizoonekana katika nchi ya Misri
twende sasa. Naomba ushike hiyo pointi. Yusufu akaamua kukusanya pesa zote zilizokuwa katika nchi ya nini? Ya Misri
na katika nchi ya Kanaani,
na katika nchi ya Kanaan. Kwa hiyo alipoona njaa imekuja na njaa ililetwa na upepo wa mashariki, sasa akaamua akusanye pesa zote za nini? Za Misri na Kanaan.
za Misri na Kanaani.
Unaona? Kwa hiyo pesa zote zikakusanywa. Sasa angalia, kuna kitu ambacho kimeletwa upepo wa mashariki kinavunja uchumi na kinaleta njaa. Sasa wacha kwanza tuangalie upepo wa mashariki ni nini, ili turudi hapo nikuonyeshe vile hii inaathiri kipindi cha mwisho duniani kama iliathiri kipindi cha Misri. Sasa upepo wa mashariki ni nini? Naomba nisomee kwanza kitabu kile cha Kutoka 10, naomba nisomee mstari wake ni wa kitabu cha Kutoka 10 mstari wake wa 13.
Biblia inasema
Inasema, endelea msomaji.
basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri,
Musa akanyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri,
na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha.
ndiyo, na soma, na kulipo kupambazuka
Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige.
ukaleta nzige. Kwa hivyo nzige ndio wanaharibu uchumi wa dunia, nzige wanaharibu uchumi wa dunia. Kwa hivyo upepo mashariki unakuja na nzige, mtumishi, na nzige wanaleta njaa duniani.
Ndio, ndio,
Maana pia hata kule Misri waleta njaa, na hata kipindi cha duniani nzige wataleta nini?
njaa
Njaa. Na nzige wanapotokea pia Mungu anaweka nzige na haya magonjwa ya tauni kama kitu analeta pamoja.
kama kitu moja.
Naomba nisomee Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati, nzige wawe ni wa kawaida ama ni wa kiroho, wote Mungu anawaleta kwa pamoja. Na Mungu anasema hivi, kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13. Twende Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13.
Biblia inasema nikizifunga mbingu isiwe mvua,
Mungu anasema nikifunga mbingu sio mvua,
tena nikiamuru nzige kula nchi,
tena nikiamuru nzige kula nchi,
au nikiwapelekea watu wangu tauni,
au nikipelekea watu wangu tauni.
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
Ndiyo, ndiyo, soma, ndiyo, soma. Asante, tulia. Kwa hivyo tukitaka Mungu aponye nchi yetu, tunahitaji tuache njia zetu mbaya na tuweze kutubu na kurejea kwa Mungu na tumuombe kwa unyenyekevu, na atatusamea na ataponya nchi yetu.
Ponya nchi yetu. Amen.
Lakini angalia siku ya leo watu wanaambiwa hata kanisani hapana, ama waende lisalimo.
Moja
Unaona? Sasa badala watii hata Mungu vile amesema ya kwamba tunafaa kufanya kazi yetu siku sita, lakini siku ya saba ya Sabato hiyo ni yake, ni ya Mungu, ni ya Bwana Mungu wetu, tuitunze siku nzima. Sasa wanadamu wanataka kuibia hata Mungu siku yake, wanampatia lisali moja ya kwenda katika ibada, lisali moja, wakiwa Mungu amewapatia siku sita, nao wanasema hapana, tunataka watu wafanye ibada siku moja, yani lisali moja, na ni hivyo. Yaani wanataka kumwibia Mungu hayo masaa mengine yote. Na Mungu alisema nimewapatia siku sita za kufanya kazi, siku ya saba ni yangu. Na akasema hiyo ya saba ni siku ya Sabato. Sasa hebu sikiza, nzige na tauni wanaenda pamoja, na ndio maana hapa Kenya nzige wakakuja na tauni ambayo inaitwa corona ama COVID-19 imekuja na ikafuata.
ikafuata, ikafuata.
Na badala ya Kenya tunyenyekee na dunia mzima watu wanyenyekee na waombe kwa Mungu rehema kwa Mungu na waachana mienendo yao mbaya. Dunia saa hii imejaa watu waovu, watu ambao mjali Mungu, watu ambao wapendwa, wengine wanatembea nusu uchi, wengine wanatembea uchi, wengine ni wakaidi, wengine ni wafisadi, wengine ni waasherati, wengine wanafanya hata usodoma. Usodoma unaendelea duniani hata wa leo. Usodoma, mambo ambayo yalikuwa kipindi cha Sodoma na Gomora, ambayo ilifanya Sodoma na Gomora iangamizwe, yanaendelea duniani saa hii na watu hawajali. Na ndio maana mahubiri kama yanaweza hubiriwa na watu wanapita bila kujali, na hawezi kujali hata mahubiri kama hayo. Lakini nakwambia, wacha mwanasiasa afike hapa na aseme aanze kuleta mambo ya siasa hapa, watu watajaa, hata wengine huko watafunga biashara wakuja wasikize mwanasiasa. Lakini mahubiri ya Mungu watu wanaona kana kwamba wanaishi dunia hii kwa mamlaka yao na kwa nguvu zao. Mtumishi,
Na wanadhani kwamba wataishi milele.
na wanafikiria wataishi dunia hii milele. Wanasahau kwamba wao ni mchanga, wao ni mavumbi, na wao ni kama majani ambayo inanyauka. Leo unaweza kuwa leo na kesho huko. Watu wanajawa na kiburi na kujiinua, wanasahau kwamba kuna Mungu anaishi mbinguni.
Na maisha yao yako mikononi mwa Mungu. Sasa mtumishi, ni kwamba nzige na tauni ama upepo wa mashariki unafanya ulete njaa duniani.
Naam.
Maana tuliambia yale masiku saba dhaifu ni miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo njaa inaletwa na upepo wa mashariki. Na nzige hawa, kama na nzige hawa, kuna nzige wengine wa kiroho mtumishi. Wagani hao? Waamuzi 7:12, soma kwa haraka.
Kitabu ni cha
Waamuzi 7:12. Naomba usome kwa haraka msomaji. Kuna kitu nataka kuweka ili watu wapate kuelewa, alafu nipige hatua ili nikuonyeshe mapigo 7 ya mwisho, kwa nini watu watapatwa nayo. Soma andiko msomaji kwa haraka.
Waamuzi 7:11 12, Biblia inasema hivi: nao Wamidiani na Waamaleki
12 inasema, na Wamidiani na Waamaleki
na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi,
tulia, mfano wa nzige kwa wingi.
kwa wingi,
Hao wanaitwa wanaitwa Wamidiani, Waamaleki na wana wa mashariki.
na Waamaleki wa mashariki, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi,
Malizia andiko. Tulia. Kwa hivyo hawa ni wanadamu wanaitwa Wamidiani ama Waamaleki ama wana wa mashariki, na wanaendanga na ngamia.
na ni wengi.
Ngamia zao hawana hesabu. Shika hiyo pointi. Sasa hao ni kina nani wanaendanga na ngamia wanaofananishwa na nzige na wanaitwa wana wa mashariki? Naomba uende kitabu cha Mwanzo 25:6. Enda hapo. Mwanzo 25 mstari wake wa 6. Soma kwa haraka msomaji.
Biblia inasema, lakini wana wa Masuria aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki
Wana wa Masuria, twende. Ndiyo, ndiyo, waende. Tulia. Kwa hivyo waliotumwa kwenda upande wa mashariki wakaenda upande wa mashariki ama kule Middle East ni wana wa Masuria wa Ibrahimu.
wa Masuria.
Ibrahimu alikuwa na mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Isaka wa mke wake ambaye Sara, lakini alikuwa pia na wana wa Masuria.
Ndio.
Masuria alikuwa na Masuria wawili, mmoja alikuwa anaitwa Ketura. Hapo Mwanzo 25:1, twende.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura,
Jina lake akaitwa Ketura,
akamzalia Zimrani na Yokshan na Medani na Midian.
akazaa Zimrani, Yokshani, Medani na Midiani. Kwa hivyo wale wa Midiani walitajwa ni wana wa Ketura, si ndio?
Ndiyo
Sasa wengine ni wana wa Agar ama Agai, Agar.
Agar.
Sasa Agar alizaa nani? 13 hapo hapo 25:13, twende
13 Biblia inasema
anzia 12, twende
12, hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Ibrahimu ambaye Hajiri Mmisri mjakazi wa Sara alimzalia Ibrahimu.
twende twende.
Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Tulia. Kwa hivyo wanaitwa wana wa mashariki wa Ishmaeli, ndio hao. Sasa naomba nisomee katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alitoa unabii gani kuhusiana na Waishmaeli? 16:11, kitabu cha Mwanzo 16:11, Mungu alitoa unabii gani kuhusu Waishmaeli?
16:11.
Kwa hivyo tushaanza kuelewa ni kina nani hawa ambao wanafananishwa na nzige kwa wingi. Kwa hivyo tukiona nzige ama Waishmaeli wameanza kusumbua dunia, tujue tumeingia kipindi cha duniani na wataharibu uchumi. Soma andiko.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume,
Ndiyo. Wewe uko na mimba. Wewe Agar uko na mimba ama Ajiri uko na mimba na utazaa mwana wa kiume.
nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Twende. Twende 12.
12, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake.
Kati. Twende. Watu wote ndio. Asante, tulia. Kwa hivyo hapa tunaona Waishmaeli wanatajwa katika Biblia ya kwamba mkono wao utakuwa juu ya watu wote na watu wote watatafuta nani? Ishmaeli. Na maandiko yanamalizia akisema naye atakaa mbele yake ndugu zake Yaani Ishmaeli tunakaa na yeye, lakini akiamua anaingilia watu ulimwengu mzima, na ulimwengu mzima unaanza kutafuta Ishmaeli.
Wote. Ishmaeli.
Naomba ushike hiyo pointi. Sasa Ishmaeli anafananishwa na punda Mwitu. Na pia anafananishwa na nini tena? Na nzige. Sasa anafananishwa na punda mwitu. Punda mwitu anakaa wapi? Naomba nisomee Ayubu 39 mstari wa 5. Ayubu 39 mstari wake wa 5. Kwa haraka mtumishi.
Biblia inasema hivi, Ayubu 39 mstari wa 5, ni nani aliyempeleka pundamilia aende huru?
Twende.
Au je, ni nani aliyemfungulia vifungo punda mwitu, ambaye nimeifanya nyika kuwa nyumba yake, nyikani,
Soma. Ati anakaa wapi? Ama jangwani. Malizia andiko.
na nchi ya chumvi kuwa makao yake?
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo punda mwitu anapatikana jangwani ama nyikani. Nani wanakaa jangwani ama nyikani? Naomba nisomee Yeremia 3:2. Soma andiko.
Kitabu cha Yeremia 3:2,
Yeremia 3:2. Maandiko anasema nini?
maandiko yanasema hivi:
Ya, soma kwa haraka msomaji.
inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani.
Kama hata kama vile nini?
Mwarabu jangwani.
Kwa hivyo ni Waarabu ndio wanaopatikana jangwani. Kwa hivyo hawa ni Waarabu. Hawa ni Waarabu, wako na dini ya Kiarabu. Ndiyo Mungu alitabiri wanapoinuka duniani, wanapoanza kusumbua dunia, wanaharibu uchumi. Mara wanakuja na vita za mashariki, wanakuja na vita za mashariki, mtumishi.
Ndio
Sasa ukiangalia katika Biblia, ukienda kitabu cha Ufunuo, kitabu cha unabii, kitabu cha Ufunuo, maana Ufunuo ameandika habari za kipindi cha duniani. Naomba nisomee Ufunuo 9 na usome mstari wake ni wa 7. Ufunuo amezungumzia habari zao. Soma andiko.
9:7.
Twende.
Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi
Walikuwa ni kama farasi, tunaona ni kama farasi.
waliowekwa tayari kwa vita,
Kwa hivyo hawa ni watu wa vita. Soma andiko.
na juu ya vichwa vyao kama taji
Na juu ya vichwa vyao wako ni kama taji.
mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu, nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake,
Twende. Twende. Ati nywele zao ni kama nywele za nini?
za wanawake.
Alafu unaona mtu ambaye ako na nywele ngumu kama mimi anaingia dini hiyo ya Uislamu. Hiyo ni dini ya wenyewe, ni ya watu walio na nywele kama za wanawake. Shika hiyo pointi. Na kuna kazi ambayo wanafanya kipindi cha duniani, wanaharibu uchumi, wanaharibu uchumi, wanaharibu uchumi. Na ndio maana ukisoma, naomba unisomee sasa Zaburi. Ukisoma Zaburi 48, kama vile waliharibu uchumi kule Misri, pia kipindi cha duniani uchumi unaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya magonjwa yasiyopona kama hii ya korona inaitwa tauni, na kwa sababu ya nzige wa kawaida na wa kiroho. Soma andiko.
Zaburi ya 48 fungu la 4.
Twende.
Maana tazama, wafalme walikusanyika,
Wafalme walianza kukusanyika.
walipita wote pamoja, waliona mara wakashangaa,
Twende. Wafalme walianza kuona mara wakashangaa.
wakafadhaika na kukimbia.
Twende.
Papo hapo tetemeko liliwashika, utungu kama wa mwanamke azaye, kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi.
Ndiyo. Twende. Ndiyo. Asante. Na ndio maana wafalme wa dunia wanakusanyika ili watafute jinsi wanaweza kuleta suluhu ya dunia. Kwa nini? Maana uchumi utaharibika. Naomba niwaambie, uchumi utaharibika, hata na hii mambo ya korona na hata mambo ya Alshababu, Alkaida, Boko Haramu itazidi kuvunja uchumi wa dunia, na itafikia mahali ambapo watu wapende wasipende, serikali za dunia zinakuja pamoja na viongozi wa dunia wanakuja pamoja ili watafute jinsi wanaweza leta suluhu ya dunia. Lakini hiyo suluhu itaishia watu kukataa mausia ya Mungu ya Biblia. Sasa naomba urudi kitabu cha Mwanzo nikuonyeshe vile kulifanyika kule Misri, vile kulifanyika ndio kunakuja kufanyika kipindi cha duniani kabla Yesu hajaokoa watu wake kutoka dunia hii, kama vile aliokoa wana wa Israeli kutoka Misri, na kile kilifanyika Misri ndivyo kunakuja kunafanyika kipindi cha duniani, ndio Mungu akuja kuokoa watu wake kutoka dunia hii. Sasa enda Mwanzo, huko Mwanzo 47 anzia 19, tuende.
Niko 47:19.
Sasa uchumi unapovunjika, maana Misri uchumi ulivunjika. Ulipovunjika kulienda aje? Soma andiko hili nikuonyeshe Hata kipindi cha duniani kunafanyika hivyo. Uchumi unapovunjwa na magonjwa ama pandemics, na unapovunjwa na nzige ambao ni ukaidi ambao unaendelea duniani. Hebu sikia vile kulifanyika. Maandiko anasema nini?
Kwa nini tufe mbele ya macho yako?
Unasoma 19, endelea.
19. Sisi na nchi yetu, utununue sisi.
Ndio. Sasa naomba urudi pale mstari wa mahali ulikuwa umesoma, imesema mtu alikuwa anaitwa Yusufu akaamua kuchukua nini?
14.
Twende.
Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani.
Sasa alipoona Yusufu ya kwamba, maana alikuwa anatumika na Farao, alipoona Yusufu ya kwamba pesa zinaenda kuisha duniani na akaona uchumi unaenda kuharibika, akaamua kukusanya pesa zote katika nchi ya Misri.
Ya Misri,
Sasa hivyo ndivyo ilivyo, maana serikali ya kipapa inataka kutawala dunia na serikali ya Marekani inamtetea, lazima atafute mbinu za kukusanya pesa. Na hata mumesikia saa hii na mambo hii ya corona, mumesikia watu wakiambiwa nini? Watu wameambiwa ya kwamba, wanaambiwa kwamba watu wajaribu sana wasishike, wasikubali kushikashika pesa hizi na nini.
yaani inaitwa cashless society.
Yaani wanajaribu kuleta kitu kinaitwa
Cashless.
Noti na sarafu,
cashless society, eh?
Ndio.
noti na sarafu, usishike noti.
Yaani watu wasishike noti na sarafu, wasishike hizo. Yaani ikiwezekana watu watumie M-Pesa, wanaweza tumia ATM, wanaweza tumia hizo kulipia services zao ama huduma zao na kulipia vitu ambavyo wanunua. Kwa hivyo kusudi kubwa ni kwamba watu waweke pesa zao kwa benki, kwa M-Pesa, kila mahali zikaange huko. Alafu wewe unatoa plastiki unaweka kwa mfuko na kanga nayo. Na hapa kuna hatari ambayo inakuja kutokea. Huenda watu wengi hawaioni, lakini inakuja kutokea. Kwanza endelea. Sasa na hatari yenye iko ni unaweka pesa kwa benki, lakini unasikia benki zingine zinaanguka. Sijui kama ni mimi mgeni Kenya hii nimeisikia ya kwamba benki kama Trust Bank ilianguka.
Standard
Ni Standard
inaitwa Stanbic kama Standard Chartered.
Ni mimi mgeni? Hapana. Natumai tumesikia benki kadhaa. Unasikia watu waliamka asubuhi, mtu akienda kutoa pesa anapata askari kwa gate, anaambiwa hii benki imefilisika, hakuna pesa. Imagine na sasa umeweka mamilioni yako ya pesa huko. Na ndio maana maandiko yanavyosema yanaposema ya kwamba itakuwa mtu hawezi kununua wala kuuza isipokuwa ako na alama mnyama, haitakuwa ni mchezo. Haijalishi utakuwa tajiri ama ni maskini, haijalishi. Kuna wale ambao wana control pesa za dunia hii, na ndio utajua pesa ziko na wenyewe wenye na control pesa kipindi hicho kinachokuja. Sasa hebu sikia vile maandiko yanasema,
Kwa nafaka walioinunua, Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao.
twende. Ati akaleta pesa zote nyumbani kwa nani?
Kwa Farao,
Asante. Kwa hiyo unaona, na ndio maana pesa zote zitakusanywa zirudishiwe mwenye kutawala dunia hii.
ufalme wa kipapa.
Malizia andiko.
15.
Twende.
Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri
Wakati pesa zote zilisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani.
na katika nchi ya Kanaani,
Kwa hivyo kuna
Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema,
ati wa Misri wote wakamjia nani? Sasa hapo umesikia Wakanaani wakimwendea Yusufu?
hapana, Wamisri wakisema, tupe sisi chakula,
Hapana, nani wanamwendea? Twende. Ndio, tupatie sisi chakula.
kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha.
Endelea.
Yusufu akasema,
Kwa hivyo money faileth, kwa hivyo pesa inakuja kuisha. Naomba nikwambie hivyo. Unajua tukisema hivyo watu wanajiuliza ala pesa isha aje? Sasa pesa itakuja kupata control. Kuna wale ambao watakuja control pesa hii, pesa na itafanyika wale ambao watakubaliana alama mnyama hawataweza kununua wala kuuza mpaka ukubaliana nayo. Haijalishi wewe utakuwa tajiri ama maskini. Sasa soma andiko.
Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula Badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha.
Ndiyo, ndio, Endelea. Sasa wakaambua sasa leteni vitu zenu. Sasa wakaanza pia kupeana mali zao, maana pesa zimeisha.
Zao.
Endelea.
Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu.
Ndio.
Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule.
Ndio. Ndio. Soma. Endelea. Asante. Na ndio maana watu wengi wajajua kwamba kuna mtego wa shetani. Unaona wanabiashara wengi hata unaowaona huku, wanabiashara wengi siku ya leo wanategemea sana vitu ambazo zinaitwa chama. Unaona wanachukua pesa wanaweka biashara, wanachukua loan wanaweka biashara kubwa kubwa, hatimaye unasikia huyo mtu anataka kuchotewa, wewe una habari, unachotewa, unabaki hivyo.
Ndiyo.
Unaona? Ndio watu walikuwa wanakuona uko na pesa mingi, unatembea na gari kubwa kubwa, kumbe pesa ilikuwa ni kukopa, hatimaye unabaki hivyo. Kwa nini? Maana shetani mjanja anataka kufanya watu wanachukua loni, wanachukua pesa, hatimaye inasemekana pesa si yako. Kwa nini? Ile biashara inaharibika. Ama unakuja kujipata kumbe hukuwa na pesa, pesa ilikuwa ni ya wenyewe, inachukuliwa na benki. Sasa endelea kusoma.
Fungu la 18.
Ndio.
Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumufichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu.
Ndio. Twende.
Akikusalia kitu mbele ya bwana wetu, ila miili yetu na nchi zetu.
Ndio. Wakasema ni miili yetu tu na mashamba yetu ndio imesalia. Soma.
Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu?
Ndio.
Utununue sisi
Wakasema sasa utununue sisi
na nchi yetu kwa chakula,
kwa chakula.
na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao.
Ndio. Sasa unaona hapo ndio tunaelekea ya kwamba itafanyika dunia hii, watu watasema sasa tunataka kuwa watumwa wa mtu fulani, na yule ambaye anataka kutawala dunia ni serikali ya kipapa. Kwa hivyo watu wanataka kuwa watumwa wa papa. Kipindi cha mwisho duniani. Soma hii andiko.
Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee.
Ndio. Endelea. Ndio.
Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake,
Ndio. Ati Wamisri waliuza kila mtu shamba lake.
kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana.
Unaona, kwa hivyo watu wakauza mashamba yao. Endelea.
Nchi ikawa mali yake Farao.
Ati nchi yote ikawa mali yake nani?
Farao
Unaona, kwa hivyo nchi yote ikapata kuwa mali ya Farao. Soma andiko.
akawahamisha hao watu, akawaweka katika miji,
Ati akawahamisha watu akaweka wapi?
katika miji.
Akaweka katika cities. Na ndio huo ndio mpango wa ulimwengu ya kwamba watu waishi mijini, wasikae mashambani mahali wanaweza kulima. Na ndio maana naomba nikuambie watu wa Mungu wanafaa kuwa wanajiandaa kuhama mjini.
Ndiyo,
Hapa kutakuwa salama, lakini kusudi la dunia ni kwamba watu waletwe mijini, badala ya mashambani wakalime, watu wakae mijini. Maandiko yanasema akaleta watu katika miji. Malizia andiko,
tangu upande huu wa Misri hata upande huu,
kutoka upande wa dunia mpaka upande mwingine. Soma andiko.
ila nchi ya makuhani hakuinunua,
Lakini nchi ya makuhani, makuhani peke yao, makuhani. Unaweza anza kujiuliza kwa nini makuhani? Unajua makuhani ndio wanamtetea. Yaani makuhani ndio wanamtetea. Kwa hivyo makuhani wao nchi yao ilikuwa sawa. Endelea kusoma.
maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao,
Unaona, kwa hivyo makuhani walipokea posho yao kutoka wapi?
kutoka kwa Farao wakala posho yao waliopewa na Farao.
Endelea. Ndio.
Kwa hiyo hawakuuza nchi yao.
Unaona, endelea kusoma.
Fungu la 23.
Ndio.
Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao.
Ndio. Ndio. Ninyi nchi kuwa mali ya Farao.
Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi.
Ndio. Endelea.
Itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya tano,
Sasa ni kutoza ushuru. Endelea.
na sehemu nne zitakuwa zenu wenyewe kwa mbegu za nchi, na chakula chenu na chakula chao waliomo nyumbani mwenu, na chakula cha watoto wenu.
Ndio. Soma. Ndio. Unaona hata mbegu inakuwa sasa, watu wana mbegu, mbegu wanafanya nini?
Wanapewa.
Na ndio maana unaona mbegu siku za leo zimeharibiwa. Sasa hivi huwezi kuhifadhi mbegu.
Mbegu ambazo tunapanda tunategemea kwenda kununua. Kitambo watu walikuwa wanapanda mbegu, wakivuna waweza kuhifadhi hizo mbegu wapande tena, lakini saa hii lazima hiyo mbegu umepanda, ukipanda tena haiwezi kumea, lazima uende ukanunue ingine.
Ndio.
Sasa shetani ameharibu, na hapo ndio tunaenda. Dunia inaharibika hii machoni petu tukiona. Soma andiko.
Wakasema, umetulinda hai
Ndiyo wakasema umetulinda hai.
na tuone kibali machoni pa Bwana wetu,
Sasa wameachana Mungu, sasa mawazo yao yako kwa Mungu, yako kwa Farao. Wakasema umetulinda sisi hai. Endelea, endelea kusoma,
na tuone kibali machoni pa Bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao.
soma. Wakasema nasi tutakuwa watumwa wa Farao.
Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri, akaifanya sheria
Acha akafanya nini? Akaifanya sheria katika habari ya nchi ya Misri hata leo.
ya Misri hata leo, ya kwamba
Tulia, tulia, hapo ndio tunakuja. Sheria inakuja kuwekwa. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo zilifanyika Misri ndio zinakuja kufanyika kipindi cha duniani, ya kwamba inakuja kuwekwa sheria ya ibada ya kipapa na si ibada ya Mungu, ibada ya kipapa. Watu wakatae sabato ya Mungu, sheria iwekwe na hatua za kuelekea katika hiyo sheria
ni kufanya watumwa kwanza.
ni kwanza watu wafanywe watumwa, wafanywe kwamba hawezi kujitegemea, wategemee mtu mwingine, wategemee serikali.
Ndio.
Sasa watu watafanywa wategemee serikali, na ndio maana naomba nikwambie, kama unategemea mambo ya pesa za mikopo, ni afadhali utafute vile utalipa hiyo mkopo haraka, afadhali ubaki hivyo, ung'ang'ane, uanze kuinuka polepole tu, wewe polepole. Mungu anabariki kazi ya mikono yako, si mambo ya kukopa.
Amina.
Mungu hajakubali watu wakopakope. Sasa hebu sikia, naomba nikwambie, maana ukisoma Ufunuo 18, hebu sikia Ufunuo 18 hata hapo nikuonyeshe ni serikali ya kipapa ndio itafanya hata kipindi cha mwisho duniani, ndio itafanya matajiri wa dunia wa matajiri, na wao ndio wataamua nani atanunua nani atauza. Hebu sikia, na wale ambao watakataa ibada yake kipindi cha mwisho duniani hawataweza kununua na kuuza. Soma hiyo Ufunuo 18, nisomee mstari wake. Hebu soma wa 3, twende Babeli ya mwisho duniani.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara
Soma, twende. Wafanya biashara,
wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake
unaona. Kwa hivyo hata wafanya biashara wa dunia wamepata mali na utajiri kwa kiburi cha nini? Kwa kiburi chake. Kwa hivyo Babeli ya mwisho duniani ndiyo itafanya watu, ndiyo itaamua nani atanunua na kuuza kipindi cha mwisho duniani. Wakati alama mnyama inawekwa hivi, hapo wewe ndio utaamua utachagua pesa ama ni Mungu utachagua.
ama Mungu
Hiyo ndio ilichangia kitu ambacho kinaitwa sheria kuwekwa katika nchi ya Misri.
ya Misri.
Na wakati sheria iliwekwa katika nchi ya Misri, kuanzia pale ikakaa kipindi ambacho sheria imewekwa, na ikafikia mahali watu wa Mungu wakafikia hata mahali pa kuteswa. Na wakati Mungu anatafuta kuokoa watu wake kutoka Misri, ndio wakati ambapo kulizidishwa hata kazi ya kutesa watu wa Mungu, na wakaanza kuonekana wazembe. Sijui kama unaona hiyo andiko. Ukiona kitabu cha Kutoka 5, nenda pale. Naye Mungu alali, ikafika mahali akaamua wacha aingilie kati alete mapigo. Hebu soma kitabu cha Mwanzo 5, kitabu cha Kutoka 5. Kitabu cha Kutoka 5 kwanza, ukisoma ukianzia mstari wake wa kwanza, Musa ametumwa wakiwa na Haruni, wakaambia mwambie Farao ya kwamba nataka watu wangu Israeli, lakini akawa sikii, na alikuwa anawataka wamfanyie ibada, lakini akasema, hebu sikia, anzia moja tuende.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Ndiyo nini? Soma. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
wape watu wangu ruhusa waende
ati wape watu wangu ruhusa waende.
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Tulia. Kwa hiyo Mungu alitaka watu wake waende wakamfanyia ibada,
Wamwabudu.
Naye Farao alikubali hiyo ibada. Hebu sikia malizia.
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Naye akasema soma twende.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Akasema simjui Bwana. Tulia. Kwa hivyo watu wa Mungu walitaka kuruhusa waende wakamwabudu Mungu, lakini Farao akakataa, akasema mimi simjui Bwana. Sasa serikali ya kipapa kipindi cha mwisho duniani hata watakuja kujitukuza na kusema ya kwamba hawamjui Mungu wa mbinguni, maana wao wenyewe wamejifanya kwa Mungu.
Wa Mungu.
Wacha tusome maandiko ituambie hivyo. Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni 3, watajiinua juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu na watajifanya kuabudiwa kama wao ndio Mungu. Waondoe watu mawazo kwa Mungu, watu waelekeza mawazo yao kwa mwanadamu na kwa kiumbe ambacho hakiwezi kuokoa mwanadamu. Soma andiko Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 3, tuende.
Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya
Ndiyo yoyote, endelea. Siku ya Bwana Yesu kuja, twende. Mwana ndiyo. Endelea msomaji.
yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
Angalia kwamba mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye anajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kufanya nini? Ndiyo.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu.
Asante. Kwa hivyo Paulo alimuona ni serikali ya kimwanadamu ambaye ameketi akijionyesha nafsi yake kana kwamba ndiye Mungu, na hivyo kama anajionyesha kana kwamba ndiye Mungu, unaona anatambua Mungu wa mbinguni kweli?
Hawezi.
Amtambui. Naomba nisomee Danieli 11:36. Hebu sikia. Kwanza ni mfalme. Ni mfalme. Hebu sikia 11:36 kitabu cha Danieli. Hebu sikia. Kama vile Farao alitawala Misri na akakosa kumtambua Mungu wa mbinguni, pia serikali ya kipapa wanakuja kujitukuza na kukosa kumtambua Mungu wa mbinguni kama vile maandiko yanavyosema. Soma andiko.
Danieli 11:36.
Twende.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Atafanya kama vile apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila
Njoo. Soma msomaji.
juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
Ndiyo. Yeye atanena maneno ya ajabu cha Mungu wa miungu.
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hata ijali miungu ya baba zake.
Twende. Endelea. Atajali miungu ya baba zake, yaani atajali Mungu wa mbinguni, hatajali Mungu wa Isaka, wa Yakobo na Mungu wa Ibrahimu, hata mjali.
Na ndio
Sasa atafanya kama Farao, hata mjali Mungu, hata mjali Mungu. Na hapo ndio tunaenda, hata mjali Mungu. Naye Mungu kama vile aliingilia katika nchi ya Misri akaleta mapigo, na aleta mapigo 10. Mapigo 10 tatu yaliathiri watu wote wa Misri pamoja na wana wa Israeli, lakini mapigo 7 yaliyosalia yaliathiri watu wa Misri peke yao. Sasa naomba nikwambie, hata nzige ambayo anasumbua dunia siku ya leo pia ni mapigo ambayo yanaathiri dunia nzima, hata Wakristo, hata watu wa Mungu. Hebu sikia Ufunuo 9:20. Lakini mapigo 7 ya mwisho itaathiri watu ambao watakataa Mungu na kuabudu wanyama na sanamu ya mnyama na alama ya mnyama. Soma hiyo andiko, Ufunuo 9:20.
na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo
Ndiyo. Kumbe nzige ni mapigo, nzige ni mapigo. Na tumeona nzige hao ambao ni mapigo wanaathiri Wakristo na wanaathiri, yani wanaathiri ulimwengu mzima. Soma andiko.
hawakuzitubia zile kazi za mikono yao,
Tulia. Hawakuzitubia kazi za mikono yao. Malizia sasa andiko.
hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha.
Mashetani na sanamu. Atulia. Kwa hivyo nzige pia ambao tumeona nzige wa kawaida na pia nzige wa kiroho ni nini? Ni mapigo, ni mapigo mtumishi.
Ni mapigo
Lakini hapa tunataka sasa tuingie katika mapigo saba ya mwisho. Mungu alileta mapigo Misri, na ukiangalia pale mwanzo ulikuwa unasoma
na saba.
47, ile mstari ya mwisho ulikuwa unasoma pale, Kuna mahali ambapo tuliambiwa sasa malizia hiyo andiko mahali kwa unasoma ya kwamba wakati ya kwamba watu walifanywa wakae mijini, nao watu wa Israeli walikaa wapi? Malizia andiko.
Fungu ni 25. Wakasema umetulinda hai.
Teremka 26 huko, endelea.
26. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya tano iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao.
Ndiyo, endelea. Ndiyo, endelea.
Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Goshen.
Unaona, kwa hivyo Israeli walikaa kivyao, walikaa pande zao, upande wa Gosheni. Wao hawakukubali kukaa mijini.
Ndiyo
Kwa hivyo watu wengine wakiletwa mijini na wakiamua kaa mijini, watu wa Mungu wanafaa kwanza kutoroka mijini wa kwenda mashambani.
kwenda mashambani.
Kwa nini? Mapigo yale ambayo ni makubwa kwanza yataanza miji mikubwa hii.
7.
Unaona hii miji hii, maana uovu umekithiri huku kuliko hata mashambani. Watu wa Mungu wanafaa wakiona hatari hiyo inakuja, na vile uko sheria inataka kulazimishwa na itaanza Marekani. Ujue watu wa Mungu wanafaa kuwa na ama. Hata saa hii watu wa Mungu wanafaa kuwa wanajiandaa, wanatengeza kashamba mahali unaweza lima, unajenga kanyumba mzuri huko, unafaa kuwa unahama, unafaa kuwa unaanza kuhama mjini. Hapa kutakuwa mahali pazuri hapa miji. Na ndio maana unaona huko ndio kunalipika moto, kunalipuka sijui nini huku na huku mijini. Na huku bado ndio watu wanaogopesha sana, korona iko juu. Wanaambiwa hata wasikimbie huko, wasiende huko mashambani. Watu wanataka kuzuiliwa huku mijini na kuna hatari kubwa. Sasa mtumishi, mapigo saba ya mwisho sasa nataka niyazungumzie kwa ufupi ili nimalize.
Naam.
Ufunuo 16 soma mstari wa kwanza. Sasa kama vile Misri, ili Mungu aokoe watu wake Israeli kutoka Misri, aliamua kwanza mapigo yamekuja huko na kaathiri watu wa Misri pakubwa, mpaka pigo la mwisho likawa ni pigo ambalo la kuangamiza watoto wanaume wa kwanza wa Misri, wakakufa wengi. Na kulikuwa na alama ya kuonyesha watu wa Mungu, kama vile tuliambiwa ya kwamba wale ambao watapokea alama mnyama watapokea muhuri wa Mungu, na ili kwamba asipokee mapigo saba. Mtumishi, Ufunuo 16 anzia 1.
Naam. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikawaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimini
Ndiyo wale malaika saba mkavimimine vitasa
saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Twende
Fungu la pili, akaenda huyo wa kwanza.
twende. Sasa malaika saba wako na mapigo saba. Sasa wakaambiwa wamimine mapigo saba juu ya nchi. Sasa mtumishi, ili mapigo saba yamiminwe, lazima kwanza mlango wa rehema ufungwe.
Naam, uwe umefungwa.
Huo umefungwa. 15:8 kitabu hicho cha Ufunuo. Soma andiko kwa haraka.
15:8, hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu
Endelea. Twende. Sasa Yesu angeweza kuingia ndani ya hekalu tena ili aweze kutuombea.
hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Tulia. Kwa hiyo mapigo saba, hakuna mtu ataweza kuingia ndani ya hekalu kuhudumu kwa niaba ya mwanadamu. Hata Yesu hawezi kuingia pale. Sasa Yesu atakuwa ametoka mahali patakatifu mno na atakuwa amemaliza kazi ya upatanisho, na hakuna mtu anaweza kuhudumu pale. Hekalu likajaa moshi, mlango wa rehema umefungwa. Wakati Yesu atasema katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12, mwenye kudhulumu na afanye nini?
Na adhimu
Na azidi kudhulumu. Hiyo ni 11 11.
11
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mtu yule ambaye ni mchafu ama ni mwovu azidi kuwa mwovu, naye mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, na mtakatifu azidi Kwa hiyo makundi mawili duniani, ya watu waovu na wale ambao wanataka kutenda maovu, na watu ambao ni wenye haki ambao ni watakatifu wa Mungu, makundi mawili.
azidi kuwa kutakaswa.
Sasa mapigo saba inaweza kumwagika. Sasa yule wa kwanza akamimina kitasa chake, Ufunuo 16:2.
Akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, Pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Twende. Mbovu. Twende soma. Au unaona, kwa hivyo wale ambao watapokea pigo la kwanza ni wale wenye kuabudu mnyama, sanamu yake na kuipokea chapa. Malizia andiko.
Fungu la 3.
Ndiyo.
Na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari.
Sasa kwanza tulia. Kwa hivyo pigo la kwanza linaleta jipu mbaya mbovu.
Bovu.
Kwa hivyo watu wakapatwa na vidonda mwili mzima, jipu baya mbovu mwili mzima juu ya wale ambao waliabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea alama yake. Na kuna kitu kingine kitafanya watu wapokee pigo hilo. Unajua ni gani? Enda Isaya 3:16. Wacha nikuonyeshe kitu kingine kitafanya watu wapatwe na pigo hilo. 3:16, soma andiko.
Isaya 3:16.
Haraka mtumishi, hatuna muda, tunakimbizana muda.
Samani.
3:16 inasema, Bwana akasema,
Biblia inasema hivi, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha
wako na kiburi, twende. Ndio wanaenda wakijidai,
na kuliza njuga kwa miguu yao.
twende.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini,
Pele za utosini, yaani vidonda, pele za utosini.
na Bwana ataifunua aibu yao.
Mungu anasema atafunua aibu yao.
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio
Twende soma. Atawaondolea pete za masikio, kwa maana Mungu aliwaambia watu wake, wanawake ambao wanajitenganisha na Yesu hawafai kuvaa pete za masikioni. Soma andiko.
na vikuku
Na vikuku,
Na wanaume
na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi
twende, na misumari, mafungu na vitambi. Ndio wanajipuliza kila siku. Endelea, twende
na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu
soma. Hii inaitwa Valentine. Soma, ndio, soma na
na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji.
vifuko
twende.
Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri hakutakuwa uvundo,
Badala ya manukato mazuri ambao wanawake wanajipulizia,
kutakuwa uvundo.
itakuwa unanuka pee. Soma andiko.
Na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri
Endelea. Baada Mungu alisema wasishuke nywele, Mungu anasema badala ya nywele ambazo zimesukwa vizuri itakuwa ni upaa.
upaa,
Utakuwa unaenda unachana nywele hivi zinaanguka zote. Soma andiko.
na badala ya kisibau mavazi ya kigunia,
Unaona? Na
na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri.
unaona, kwa hiyo mwili utakuwa na alama ya vidonda. Soma andiko.
Fungu la 25, watu wako waume
Na hata wanaume pia nao,
wataanguka kwa upanga
hata wao wataanguka kwa upanga.
na mashujaa wako vitani.
Kwanza tulia, kwa sababu hata wao wenyewe, hata wengine wanaruhusu wake zao wanashuka nywele, Mungu akiwa amekataa katika neno lake. Wengine wanakubali wake zao wanavaa vitu za masikio, zingine kwa shingo, zingine kwa huku kwa mikono, pete za mikononi na bangili. Hata wanaume wanavaa, wengine wanavaa tupete huku kwa masikio.
Isa amesoma hiyo story yote.
Mungu anasema hata wao wataanguka kwa upanga.
Siku hizi mtumishi wanaweka hata kwa pua na kwa mdomo, hata kwa macho.
Yeye ndio anainterpret.
Wanaweka.
Lakini huyu ameongea
Sasa mtumishi, pigo
Naam.
sana kwa website.
la pili. Pigo la pili na tatu tushikanishe. Soma hiyo andiko, Ufunuo 16 mstari wake ni wa 3. Twende.
Na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mufu,
Ndiyo. Twende. Bahari ikawa damu kama damu ya moto.
na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Ndiyo. Vikafa.
Na huyo wa tatu akamimina kitasa chake juu ya mito, na chemichemi za maji zikawa damu.
Ndiyo. Ndiyo. Soma. Asante, tulia pale kwanza. Kwa hivyo pigo la pili ni maji kugeuzwa kuwa damu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba maji yote ya bahari na chemi zote za maji zitageuka kuwa damu.
TNT kamera yangu saa sio sana. Marekani kuna reggae
Kwa hivyo hakutakuwa na maji ya kunywa. Sasa maandiko yametuambia pigo la kwanza ni mjipu mbaya mbovu, mavidonda mwili mzima, alafu na maji ya kunywa.
na ishaonekana mara moja,
Sasa malizia andiko, endelea kusoma.
mmoja uipata
Fungu la 4,
Weka kidole vizuri mtumishi, tutoke kundi hii, hatuna muda.
kwenda hapo
fungu la 5, nami Nikamsikia malaika wa maji akisema,
Bado ni projector.
Ndiyo,
Si ni projector.
wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
ndiyo, so ndiyo, aje
Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu
After a while
kwa sababu walimwaga damu ya watakatifu.
na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe,
Ndiyo. Asante. Kanisa la Roma walimwaga damu ya watakatifu kipindi cha zama za giza. Makanisa ya Kiprotestanti pia walikuwa wanakuja kumwaga damu ya watakatifu pamoja na wafalme wa dunia kipindi cha mwisho duniani. Naye Mungu anasema kwa sababu alimwaga damu ya watakatifu, hata naye atawapatia damu wainywe.
Hata kani
Ya kusoma nao wamestahili.
nao wamestahili.
Sasa
Nikasikia hiyo
unaona
enda huyo mwingine
unaiweka sawa,
wanne hapo, Ufunuo 16 msomaji, pigo la nne.
unashikilia alafu
pigo la nne, fungu la 8.
Endelea.
Na huyo wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuanguza
Ndiyo, soma. Kuwaunguza wanadamu kwa moto.
wanadamu kwa moto.
Kwa hivyo pigo la nne ni jua litapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
wapi
Wanadamu
Watu wana maji ya kunywa,
But you see now,
watu wana maji ya kunywa, lakini na wako na vidonda mwili mzima, alafu jua linapewa kuwaunguza wanadamu.
important to him.
Sasa hapo kutakuwa ni hatari, lakini Mungu ni mwema, maana anatusii ili tuelewe mambo hayo kitambo na mapema, ili tujiepushe nayo.
So it's
tuweze kuepa Babeli.
Haya, endelea kusoma.
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Endelea. Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Mungu anawapatia jua liwachome, maana hata wenyewe walikataa ibada ya Mungu ya Sabato, wakaamua ibada ya jua. Ndio maana Mungu anaamua kuwaunguza na jua.
unajua nini?
Kama vile pigo la pili walimwaga damu ya watakatifu, pia na la tatu pia anawapatia damu wainywe.
If at all
Pia jua anawaletea jua, maana wamekataa ibada ya kweli ya Mungu. Sasa walikubali ibada ya siku ya jua ambao wapagani waliabudu tangu kitambo. Sasa Mungu anawaletea hiyo jua iwachome na kuwaunguza. Kwa hiyo jua litapewa kuwaunguza wanadamu. Pigo la ngapi?
La tano.
La tano, la sita, la tano.
Na huyo wa tano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza,
Ndiyo, ndiyo. Soma. Sasa ufalme huu wa kipapa ama mnyama, maana alikataa nuru ya neno la Mungu, Mungu anamletea giza katika ufalme wake. Soma.
wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu,
Sasa makao yao maana imetiwa giza, hawezi kukaa huko, maana ni giza tupu, inabidi watoke nje, jua liwachome vizuri, mavidonda wako navyo, maji hawana ya kunywa. Sasa watamtukana hata Mungu. Soma andiko.
wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao
Wakatukana Mungu, wakatukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao,
na kwa sababu ya majipu yao,
kwa sababu ya majipu yao.
wala hawakuyatubia matendo yao.
Hawezi kutubu, maana walikataa kutubu mapema. Saa hii ndio wakati wa kutubu. Hata wale ambao wanasikia ujumbe saa hii, hii ndio nafasi yako ya baada ya kusikia uanze kutubu na kurejea katika njia za Bwana.
Naam.
Soma andiko.
Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati,
Moto mkubwa Frati.
maji yake yakakauka,
Asante. Malizia andiko.
ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Asante, tulia. Mfalme ama wafalme atakaotokea kutoka mawio ya jua ni Yesu pamoja na malaika wa mbinguni. Ndio atakaotokea upande wa mawio ya jua, upande wa mashariki.
You and your stand for
Yesu alisema katika kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 27, usiende huko. Akasema kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake siku zake mwana wa Adamu. Kwa hiyo Yesu ndiye anatokea upande wa mawio ya jua. Yesu atatokea upande wa mashariki, upande wa mawio ya jua, mahali jua inatokea. Hiyo ni Mathayo 24 mstari wa 26 mpaka 27.
something else.
Sasa mtumishi, na hili njia itengenezwe ya Yesu kuja kwake, lazima kwanza mto ambao unapatia nguvu Babeli ya mwisho duniani, ambayo ni serikali ya Kiroma
Naam,
Where's that verse?
ya kipapa.
ya kipapa, lazima kwanza mto huo ukauke.
No.
Kwa hivyo tunajua Babeli ya kitambo Ilipewa nguvu na utajiri na mto ulikuwa unaitwa mto Frati, Babeli ya kitambo.
Ilikuwa imejengwa River Euphrates.
Lakini Babeli ya mwisho duniani ni mto ambao ni mto wa kiroho, kama vile pia Babeli ni ya kiroho.
So I'm getting there.
Mto wa kiroho kwa njia gani?
I saw a
Nani wanampitia nguvu ambao wataondolewa ili mto huo umekauka?
Nebuchadnezzar.
Soma Ufunuo 17 16
He looks like Nebuchadnezzar.
Ufunuo 17 10
You see,
na 6, amesemaje kwa haraka tu, alafu tumalizie na pigo la saba, alafu tumalizie hapo.
looks like Nebuchadnezzar.
na zile pembe 10 ulizoziona
You think he was living our history
Twende.
na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba,
because we are no.
Unaona, ati watamchukia yule kahaba.
They live their life. You guys wrote about it.
nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi.
Sorry? They live their life. They live their life.
Asante. Kwa hivyo atamchukia, wata withdraw.
You guys
Maana ndio maji alikuwa anamsupport, yanamtia nguvu.
you haven't lived your life.
Maana maandiko yanasema yale maji uliyoyaona ambayo amekalia mwanamke, hiyo ni mstari wa 15 hapo juu, ni jamaa, mataifa na makutano.
Your life, that you don't live. You guys are doing a bogus
Ndiyo,
Kwa hivyo mataifa
You haven't seen that God is there. No.
na lugha na jamaa dunia mzima waliamua kumsupport serikali ya mpinga Kristo ili kutawala dunia.
Proof that God lives. You used to live in the old days now. You live the life. Okay?
Lakini wakati wataona mapigo yamechacha, watajiondoa, waseme haya ya huyu kumbe alitudanganya.
That's a Bible. Live a life God
alitudanganya.
Sasa watamgeuka, watamgeuka.
Never even saw here I
Sasa mtumishi, hili sasa njia
Naam,
crap, man, that's crap.
itengenezwe Yesu kurudi dunia.
duniani.
Sasa Yesu ili arudi duniani, jiandae sasa kurudi duniani, ni pigo la sita.
No, that's history. That's what I'm telling you.
Sasa pigo la saba ni la Yesu akianza kuteremka.
Have you written your own history? Your own history.
Sasa pigo la saba linaanza kumwagika.
How do you live?
Pigo la saba ni gani?
Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga.
Can you write your story? Your story should be halfway because you look like a
Twende
Sauti kuu ikatoka katika hekalu,
So you should have at least
soma
katika kile kiti cha enzi ikisema,
a story that's 10 years old.
nini?
imekwisha kuwa.
Where's your story?
Imekwisha kuwa. Soma.
Pakawa na umeme na sauti na radi,
You're reading about other people's story. They live their life, they have
Pakawa na umeme na sauti na radi,
na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi
they're dead, left there in heaven. You haven't written about. Come preach a lie, preach
ndiyo
hapakuwa namna ile.
somewhere.
ati hapajai kuwa na tetemeko kama hilo dunia mzima.
Man, they got left. Tell
Soma andiko,
Jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo,
You walk with Jesus.
soma.
na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu.
Babeli mji ule mkubwa ukagawanyika mafungu matatu. Kwa nini Babeli imetengenezwa na makundi matatu? Gani? Tuliona Babeli imetengenezwa mwanamke kahaba, wafalme wa dunia na watoto wake. Pia imetengenezwa na roho tatu za uchafu, roho za chura. Haya, mtumishi, malizia.
Fungu la 19.
Sasa Babeli ikagawanyika mafungu matatu. Soma. Mtumishi.
Na Babeli ule mkuu
Ndiyo.
ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake.
Ndiyo. Soma.
Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena.
Soma. Sasa dunia hii hata vilima vitahama, hata milima itahama, hakuna mtu atabaki dunia hii. Soma andiko.
Na mvua ya mawe kubwa sana,
Na mvua ya mawe makubwa sana,
ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
talanta. Mtumishi, ukisikia ni nataka kuongea unanyamaza kidogo.
Naam.
Yaani talanta ni kilo 60. Unaona ile mfuko ya simiti ya kilo 50, uongeze kilo zingine 10. Sasa hiyo mvua itakuwa ni talanta moja. Imagine mvua ya mawe mawawe kama talanta moja inashuka kutoka mbinguni inaanguka chini. Malizia hiyo fungu alafu nisome fungu la mwisho alafu tumalizie pale. Soma andiko.
Wanadamu wakamtukana Mungu
Wanadamu watatukana Mungu
kwa sababu ya ile pigo la mvua ya
kwa sababu ya pigo la mvua ya mawe, kwa sababu mvua ya mawe itakuwa ni mawe mazito sana.
mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
Hilo pigo litakuwa kubwa. Kwa nini? Maana ukiangalia siku ya leo hata mvua ya kawaida tu inaweza fanya watu watoroke hapa,
Watu wanaweza ogopa sana.
lakini ya barafu, umeiona mvua ya barafu kama hii? Nataka uone hii ya barafu ni mvua ambayo pia inatuonyesha kuna hatari ambayo inakuja. Sasa naomba uende kitabu cha Isaya, hapo ndio nataka tumalizie katika fungu la Isaya. Isaya 32:18. Umefika eh?
Naam. Isaya 32.
2:18.
Nimefika.
Sasa hii ni barafu, na hii barafu nataka uone vile italeta damage kubwa Ama madhara makubwa, na uniambie mvua ya mawe kutoka mbinguni itakuwa kiasi gani? So, soma hiyo 32:18.
Moyo wako utatafakari hofu ile.
Unasoma Isaia
Samani 32:18.
18.
Na watu wangu watakaa katika kao la amani
Watu wa Mungu watakaa katika kao la amani.
na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu.
Endelea, soma.
Lakini mvua ya mawe itakunya
Tulia. Wakati mvua ya mawe itakunya, maandiko yanasema watu wa Mungu watakuwa katika makao yenye salama na amani mpaka wamuone mfalme wao na macho yao akirudi mawinguni.
salama.
Tunahitaji kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa salama hata wakati mapigo saba itakuwa inamwagika dunia hii, na ili hatimaye tumlaki Bwana wetu Yesu mawinguni, na ili tukae pamoja naye katika makao ya milele.
Amen. Amen.
Asimame tuombe.
Amina.
Simame tuombe.